Jina langu Fatma Muhammad Makame kutoka Pemba, na nimekuja hapa kwa taasisi ya Pink Hijabu ambayo inajishughulisha na bidhaa za mwani. Bidhaa zenyewe tunazojishughulisha ni tunajishughulisha kutengeneza scrub, mafuta ya nywele na mafuta ya mgando, sabuni pia za kuogea, zote za mwani. Na pia tunasarifu mwani kutumia kwa kula, kama tunapata unga tunatumia kwenye maandazi, keki, vileja. Ndio hizo shughuli tunazozifanya. Kwa kweli bidhaa za mwani ni nzuri na zina faida katika mwili. Bidhaa zenyewe ni huu hapa ndo mwani. Kwanza sisi tunalima mwani na baadaye pia tunasarifu kwa kutengeneza bidhaa. Mwani wenyewe huu hapa mwani, kwanza kuna mwani wa aina mbili tunaolima. Tunalima mwani wa kotoni na mwani wa spinosam. Huu hapa tunauza ni mwani wa spinosam. Huu pia tunausarifu, tunatengeneza bidhaa, tunatumia kwa kula, hata kwa dawa pia tunatumia. Na pia hii tunasaga hii tunapata bidhaa kama hii hapa inaitwa huu mwani unapochukua huu unautoa, unatoa kidogo tu unauroweka, unausafisha, ukishausafisha ndio unasaga kwa blender unapata bidhaa hii hapa. Sasa hii unatumia, unaingiza kwenye freezer, unatoa kijiko kijiko kina ukitumia asubuhi na jioni, au pia unapotengeneza juice unaingiza, unapotengeneza supu, unapopika supu pia unaingiza. Kwa kweli una faida kwa sababu mna virutubisho ambavyo ni vingi tu ambavyo kuwa ni adimu katika ardhi. Huwa virutubisho hivyo vinapatikana kwenye mwani. Kwa hiyo tunapotumia mwani pia tunakuwa mwili wetu unakuwa mzuri zaidi. Na pia tunapotumia vitu vya bidhaa za mwani kama sabuni pia huwa inalinda ngozi, inaua vidudu vinavyosababisha maambukizo kwenye ngozi, na hata kwa watoto wadogo inaondoa mafua na inalinda ngozi, pia inasaidia katika ngozi yetu. Na pia hayo mafuta nayo vile vile yanatumika, mafuta ya nywele yanalinda nywele, nywele hazikatiki na pia zinalainika. Mimi nashauri kina mama wenzangu tutumie mwani zaidi kulikoni bidhaa nyingine ambazo hazina mwani, kwa sababu mwani ndo bidhaa, ndio zao ambalo saizi lina madini yote tunayoyajua na virutubisho, kwa sababu hakuna makemikali baharini, ni tunatumia ni zao la baharini, halina makemikali, ni zao ambalo kuwa ni safi kwa mambo hayo ya makemikali bado hayajaingia kwenye bahari.
Remember, it is seaweed product.
What is done in Europe is done in Pemba. You are all
All welcome. Karibuni sana.